Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? As we told you, tuko hapa katika mabanda ya Sabasaba and this time around tumekuja kutembelea katika hapa panaitwa Bahama Livestock, eh? Urio Livestock, ambapo ni wauzaji wa kuku pamoja na ndege, njiwa tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukaona species za kuku hawa ambao wamekuwa wakiwauza. Kuna kuku wa 700,000. Ushawahi kujiuliza, ushakula supu ya kuku wa 700,000 wewe? Eh? Kuna kuku aina tofauti tofauti. So tuko hapa na mwenyeji. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Urio.
Urio.
Yeah.
Wewe ndo kama CEO, eh?
Yeah, Urio Livestock.
Okay. Sawa. Urio, umeona hapa kuna kuku wa design tofauti tofauti. By the way, tutakamata kila mmoja tuzungumze naye. Hao kuku wanakula nini iko ambacho kinachofanya wanauzwa bei ghali hivyo?
Hawa kuku bwana wanakula vyakula hivi hivi vya kuku wa kawaida.
Okay.
Wanakula vyakula vya kuku wa kawaida. Ni kuku ambaye unaweza ukamfuga tu kawaida, hata ukamwacha kama kuku wengine au wa kienyeji. Sema wanauzwa bei kutokana na jinsi nchi wanakotoka.
Okay. Sasa tuanze na huyu, mi nimempenda sana. Anaitwa Silk, eh? Silk. Tumtoe and then tupige naye story kidogo. Silk. Okay. Huyu ni Silk, mtazamaji wa Bongo Plus TV. Ukimwangalia first of all huyu kuku, material yake, manyoya yake ni kama ya mbwa, kama ya dogi dogi, dogi dogi ile limbwa lile. Yeah, umeona very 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 smooth. Huyu ndo anaitwa Silk.
Huyu ni Silk.
Okay, by the way mrembo sana huyu. Huyu ni dume jike?
Huyu ni dume.
Okay. Ndo huyu anauzwa shilingi ngapi?
Huyu kwa pea moja dume na jike lake inauzwa 600,000.
600,000.
Yeah.
Kwa wawili.
Yeah.
Kwa tuseme kama mmoja kama 300,000 fulani hivi.
Kama 300,000 fulani hivi.
Okay. Na umesema wanachokula ni kile kile cha kawaida. Wanaishi umri gani? Yaani wanakaa duniani kwa wana last kwa umri gani?
Hawa wanaishi mpaka miaka 3.
Okay. Sawa sawa.
Anaishi miaka 3 mpaka 5 anaishi, lakini kwamba kwa ile miaka 3 anakuwa anaweza kuendelea kutaga, lakini akishafika miaka zaidi ya 3 utagaji wake unashuka.
So utagaji wao ukoje hawa kuzaliana kwao?
Hawa wanataga wana mayai 100 mpaka 120 kwa mwaka.
Okay. Ambao nao pia wanazaa kwa season nao?
Wanazaa kila siku, kwa hiyo wana mayai 100 mpaka 120 kwa mwaka.
Okay.
Na huyu kutoka utoto mpaka kuanza kutaga anapevuka kwa muda wa wiki 16.
Wiki 16 ambaye ni kama miezi mingapi?
Kama miezi tukigawanya hapo kwa tatu kama miezi 5 hivi.
Okay. Sawa, huyo ni Silk. Mwingine ambaye unasema ni wa bei ghali kweli kweli.
Kuku mwingine wa bei ghali hapa. Tunaye kuku hapa anaitwa Cornish.
Okay.
Tuna ile jamaa hapa.
Okay. Korofi kweli huyu.
Hii ni korofi. Hii ni anaitwa Cornish.
Cornish. Sasa huyu Cornish nikimtazama mbona hana utofauti na wale koko wale wa mtaani kwetu wale.
Kwa kwetu.
Yeah.
Sasa huyu ni tofauti kabisa na yule.
Okay.
Huyo ni breed yetu wenyewe ambayo tumetengeneza.
Okay, yani breed yenu wenyewe mmetengeneza mnamaanisha nini?
Tumefanya cross, ndio maana tunaitwa Urio cross breeding.
Okay, mmechanganya mbegu.
Hii ni cross, tumechanganya mbegu.
Okay.
Huyu ana mbegu ya Brahma alafu na Kuchi.
Okay.
Tulichukua mbegu ya Brahma ambaye Brahma ni makuku anatoka Amerika ambao pia tunao hapo.
Okay. Aha.
Alafu tukachanganya na kuku wa kutoka India.
Okay.
Au makuchi, ndio tukapata hii mbegu ambayo anakuwa ni magiant, ni kuku ambaye anafika mpaka kilo 7 kwa nyama jogo.
Kapatikana hii mbegu. Okay. Okay, huyu ukimwangalia hapo ni kama kilo ngapi?
Huyu ana kilo 5, hata tukumweka kwenye mzani sasa hivi ana kilo 5.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuku ambaye ana mayai mengi, ana nyama nyingi, anastahimili sana magonjwa ya kwetu.
Okay.
Ni kuku ambaye unaweza ukamfuga kienyeji kabisa ukamwachia huko.
Ni shilingi ngapi huyu?
Kwa Kwa huyo hapa sasa hivi ile jogoo linauzwa shilingi 300,000.
300,000.
Huyo anauzwa 300,000.
Na uzalishaji wake huu ukoje? Yani kwamba mtu unamhakikishaje bana, ukimchukua huyu una uhakika wa kupata mayai ya kutosha ya kienyeji?
Huyu bwana ana mayai ya kienyeji na ana mayai ya kutosha. Ila huyu huwa hatamii. Kwa hiyo mayai yake unapeleka kwenye incubator.
Incubator ndo?
Mashine za kutotolea.
Okay. Sawa sawa. Huyu ni 300,000.
Huyu halali.
Yule kule pairs 200,000.
600,000.
600,000. Ambaye yule umesema kitu gani ambacho kimefanya awe very expensive hivyo?
Pea. Yule ni kwanza, yule ni kuku, yule silk ni kuku wa urembo. Watu wengi wanapenda kufuga nyumbani kwa ajili ya urembo.
Sawa.
Ni kakuku kadogo ka urembo hapo nyumbani. Unamfuga, unaishi naye kwa urembo hapo nyumbani ndani, unamuogesha kila kitu.
Unamwogesha nini?
Unaishi naye hapo ndani, watu wanaweka ndani kama unavyoweka kasuku.
Okay.
Alafu pia yule ana nyama nyeusi.
Oh.
Kama ushawahi kukutana na yai jeusi au nyama nyeusi. Yule ana nyama nyeusi lakini nyama yake tamu sana.
Okay.
Na usimuone vile ukimchinja nyama yake inajaa sufuria.
We.
Full.
Sasa. Sawa, tumrudishe huyu alafu then tumcheki tena wale ambao umesema wametokea America.
Yeah. Pia hapa tunao hawa kuku wetu ambao ndio tunaweza tukafuga kwa huku. Wana mayai
Ah, kibongo bongo, ah, si wale wa mayai wale.
hawa mayai wana mayai mengi, wana nyama nyingi. Watu wengi wanapenda kuwaita Israel.
Okay. Ambao ni shilingi ngapi hao?
Lakini hao wanatoka French. Hao wanauzwa pea moja, jogoo na jike lake vinauzwa shilingi 150,000.
Ah. Okay.
Lakini pia tuna vifaranga wake ambao tunauza shilingi 5,000 5,000.
Sasa. Na hawa ni kanga.
Hawa ni kanga weusi hao.
Okay.
Ni adimu sana kupatikana huko.
Sasa.
Sio kama ushawahi kukutana na kanga na kama huyo mweusi.
Ambaye bei zake zikoje?
Hao wanauzwa pia shilingi 100,000.
Okay. Sawa.
Pia
Twende wale wa French kule. So tumetoka kule, hapa tuko kwenye kuku wa French kutoka kule Komasava kule kwenyewe kule ndo hao kuku wanapopatikana, sijui unanielewa. But then wako hapa katika mabanda haya ya Sabasaba, so kama utabahatika kufika hapa utapata hawa kuku wote afu wanauzwa kwa pairs. Twende kazi. Huyu anaitwa Ascot Grey.
hapa tunaye Ascot Grey.
Umeona majina hayo, Ascot Grey, all the way kutokea France, ladies and gentlemen.
Huyu ni Ascot Grey, ni kuku wa nyama na yeye na mayai.
Naomba tumshike imradi watu waone kuku aliotokea Ufaransa, sehemu ambapo Diamond ameimba Komasava inafanya vizuri kweli kweli. Haya.
Huyu anaitwa Ascot Grey. Huyu ni jike.
Ascot Grey, sasa. But then ana rangi ya kitofauti sana kama ukimtazama vizuri. Rangi yake ana rangi fulani hivi amazing. Ana socks eh?
Yeah.
Au uzalishaji wake ukoje? Na umesema umetokea Ufaransa. Hali ya hewa ya Tanzania ikoje sasa haiwaathiri?
Hawa hali ya hewa kwetu wanaenda vizuri sana.
Okay.
Wanataga vizuri nao, wana nyama, pia wanatumika kama mapambo kwa nyumbani.
Okay. Na utagaji wao mayai ukoje sasa?
Utagaji wao mayai ni mzuri, una mayai 250 mpaka 280 kwa mwaka.
Okay.
Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo unakuta karibia kila siku watakuwa wanataga.
So huyu anaweza akapandwa na yule ambaye tumemwona kule ambao.
Anaweza akapandwa na yule, unapata hapo cross.
Okay. Sasa ambaye huyu umesema ni shilingi ngapi?
Huyu hapa anauzwa shilingi 200,000.
200,000. Huyu mmoja peke yake.
Pea kwa jogoo na jike lake.
Sawa, kwa laki laki.
Hapo pia tunaenda tuna mtu kuku anaitwa Brahma.
Anaitwa Brahma.
Brahma. Hao wanatoka Colombia.
Okay, tumuone all the way kutokea Colombia, ladies and gentlemen. Yani tuko hapa Sabasaba, lakini kuna vitu ambavyo vinapatikana different ways of this world. Eh? Hapa kuna Ufaransa, hapa kuna Colombia.
Colombia.
Okay, wow.
Tunaona jamaa Brahma kama unavyomuona misoksi huyu.
Hebu mgeuze kidogo. Naona kama vile anataka kunidonoa, okay? Yo, hii huyu anaonekana mkubwa kweli kweli, amejazia. Huyu ni kama kilo ngapi hii?
Huyu anafika kwa sasa hivi ana kama kilo 4.
Okay.
Lakini uzito wake anafika kilo 5.
Sasa.
Hao ni kuku wa kutoka Colombia, ni kuku wanastahimili sana magonjwa.
Sawa.
Ukiwafuatilia kwa kule Colombia ni wakuku ambao wanaweza kusema ni kama kuku pori yani. Wanaishi porini lakini ni makuku ma giant sana.
Okay.
Wanastahili.
Sasa mtu anaweza akawa anajiuliza hapa, umesema huyu ametoka French, huyu ametoka Colombia, kuna yule kule umetuambia sio ametoka wapi. Wewe unawapataje? Kwa sababu tuko hapa Tanzania, hizi species tofauti tofauti za kuku unaweza kuzipataje?
Hapa bwana, sisi huwa tuna order tu.
Okay.
Unaagiza zile mbegu. Basi ukishafika, maana tuko Arusha na Arusha tuna mashamba ya hawa kuku.
Okay.
Kwa hiyo unaagiza zile mbegu kutoka nje unazipata, and then unakuja kuzalisha.
Okay.
Ukishazalisha tunauzia Watanzania wenzetu vifaranga kama hizi.
Okay.
Hao unaona wakubwa tumeweka ni sample, lakini sasa sisi tunawauzia vifaranga.
Okay.
Lakini mtu akihitaji mbegu tunamuuzia, maana tunauza kama mbegu, sio kwamba ukakae naye mezani kama huyu shilingi 500,000 ukakae nayo mezani na familia uitafune. Pana wewe tunakuuzia ili na wewe ukapate mbegu.
Okay.
Tuondoke kwenye vile vikuku vya kienyeji ambavyo hata ukichinja we na watoto wa mshibi hapo. Lakini ukichinja hii kilo 5 unaweza mkala hata siku 2-3 hapo nyumbani.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hao kuku ni bei ghali, lakini ni kuku pia wa standard kama tunavyoona. Upatikanaji wa wateja ukoje? Kwa sababu sisi tushazoea tunaenda sokoni pale vimiguu ya kuku vya 200, sasa uje umchukue Mswahili umpatie kuku kama huyu sijui laki ngapi. Wateja wakoje na wateja wako huwaga ni watu wa aina gani?
Kwa wateja hapa, wateja tunao, lakini sasa wateja wetu wengi sana ni wanaochukua vifaranga na mayai ya vifaranga.
Ambao vifaranga ni kama shilingi ngapi?
Vifaranga vinaanzia, kuna vifaranga wa shilingi 5,000, kuna vifaranga kama wa huyu jamaa hapa, huyu kifaranga yake wa mwezi mmoja anakuwa shilingi 50,000.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa wateja wetu wengi wanachukua sana, wateja wetu wanachukua kuku kwa ajili ya mayai na nyama, ambao vifaranga wake anakuwa wa wiki 3 shilingi 5,000 anakuwa tumeshampatia chanjo.
Okay. Sasa
Yeah.
bwana we, huyu anatokea Colombia, ni moja kati ya kuku mzuri sana ambaye umesema anauzwa 500,000 za Kitanzania.
500,000.
Yaani unaihesabu vibunda vyako hivi vitano just like kama mkono yangu. Kitu kimoja, I'm speaking from the experience by the way. Tangia nifike hapa, ukitaka kuamini hao kuku sio wa kibongobongo, hata zile kurupushani kidogo sio nyingi, kwa sababu kuku wetu wa Uswahilini ukimfungulia tu dakika 0 kashapotea hapa. Sasa kwa watu ambao wanaitaka kukupata, kuwapata hao kuku wanakupataje?
Kwa sisi tuko Arusha, tunapatikana Arusha. Ukiingia tu kwenye mitandao yoyote, ukitafuta Urio Livestock tunapatikana. Tuko mitandao yote ya kijamii tunapatikana.
Kwa jina gani?
Urio Livestock.
Okay, kwa namba ya simu kwa mtu ambaye anakupigia.
Kwa namba ya simu tunapatikana kwa namba ya simu 0754 46 11 08.
Okay.
Pia tunapatikana kwa 0713 29 29 16.
Okay, before tujamaliza, mimi kuna mtu alishawahi kuniuliza kwamba kuku wetu sisi wa kibongo wanawika ile kokoriko, yeah, just like that. Lakini kuku hao wa kizungu hao, kuna mwingine ametoka French, mwingine ametoka Hispania, sijui wanawikaje hao?
Kuika kwa kuku ni hiyo hiyo moja tu.
So anawika kokoriko, kokoriko ya kizungu.
Hapana, ni hiyo hiyo. Pia tunaye kuku wa michezo hapa anaitwa Indian Game Kuchi.
Okay. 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 Ambaye huyu kazi yake ni nini?
Huyu ni wanyama pia, lakini sana watu wanapenda kumtumia. Kama tukiangalia kwenye mitandao wenzetu wa India wanawatumia sana kwenye michezo
Michezo kama ile ya kabadi kabadi kabadi.
ya kuchezesha kuku, kuwapiganisha wenyewe kwa wenyewe. Na yeye pia ni kuku ambaye anakuwa ni giant sana.
Okay.
Anaitwa Kuchi.
Bana, msiache kutembelea hapa kwa ajili ya Kokoriko. Mimi naweza kuwaita hivyo, kuku fulani hivi wa kizungu. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, nyuma ya kamera yuko V Galaxy 96.